Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Yes, hiyo ndiyo jezi ambayo tutakwenda kuitumia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa mantiki hiyo basi, nipende kuwakaribisha stejini mwenyekiti Murtaza Mangungu, karibu Mr. Mtatiro, Allen Mushi, Alhaji Adam Ngoi pamoja na Fatma Dewji, bila kumsahau CEO Mr. Imani Kajura. Sina shaka tupo sita hapo, kwa hiyo tutashika jezi wawili wawili, mwendo wa mashine. Hizo ndio jezi zetu tatu ambazo tunaanza nazo safari kuanzia tarehe 11 katika mji wa Conakry pale Guinea, tukitafuta robo finali na hatimaye nusu finali kama ambavyo malengo yetu tumejiwekea msimu huu. Visit Tanzania, kama ambavyo tumesema, tunaiweka nchi mbele. Niwaambie tu ya kwamba kwa miaka hii mitano hakuna kampuni yoyote ambayo itakuwa na uwezo ama thamani ya kukaa hapa zaidi ya MBet. Ikishindikana MBet, basi anayekaa hapa ni Tanzania kwa maana ya nchi. Tunaheshimu na tunathamini mkataba wa MBet. Kwa hiyo amedhamini, amenunua haki ya kukaa vifuani mwetu kwa muda wa miaka 5, na itakuwa hivyo. Asipokuwa yeye, basi hapa itakaa Tanzania kwa maslahi ya kila Mtanzania. Jezi hizi tutavaa siku ya mechi, lakini kusafiri tunasafiri na MBet. Maisha yetu yote tunapokuwa katika michuano hii ya CAF Tunakuwa na Mbet, isipokuwa siku moja kabla mchezo tunavaa Visit Tanzania na siku ya mchezo tunavaa Visit Tanzania. Tukimaliza mchezo tunafua jezi, tunarudi kwenye Mbet. Kanuni za CAF zinamtaka mtu atumie jezi hizi wakati wa mechi. Kwa hiyo tukisafiri tunasafiri na Mbet. Kwa hiyo msije mkaona waandishi tuko zetu airport pale Terminal 3 mkaanza kuhoji tena mbona Visit na sio Mbet. Mbet anasalia kuwa mdhamini mkuu hata kwenye haya mashindano isipokuwa siku ya mechi tu. Asanteni sana. Sasa kwenye photo session anaweza akabaki mmoja ili tupate picha ya mauzo. Tuanze na Mr. Mtatiro. Utashika picha yako, jezi yako moja hapo, au tufanye watatu watatu. Mr. Mtatiro mwenyekiti na Mr. Mgoi. Kila mtu atapiga picha na jezi mpya. Kaeni katikati hapo, dunia waone jezi ya maana hii. Picha hiyo. Asante CEO Allen pamoja na Fatma, kila mmoja ashike yake, kila mmoja ashike yake, ziko nyingi. Asante sana Emirates, Africanis, nanyi karibuni kwa ajili ya picha. Tunaweza kukaa. Emirates, njoo Linda, siku yako hii bwana. Karibu. Wakati wadhamini wetu wakipiga picha hapo, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, nanyi mjiandae hapo ili tumalize shughuli yetu hii. Isa, Dr. Muba, Dada Asha, nanyi karibuni mtie baraka kwenye jezi ya Champions League. Jezi hizi zitauzwa shilingi 35,000, bei ile ile ambayo tumekuwa tumejiwekea Simba na Vunja Bei. Tunaweka bei hiyo kwa ajili ya kujali maslahi ya wanasimba. Lakini vile vile jezi hizi zitaanza kuuzwa kuanzia tarehe 15. Zitapatikana katika maduka yote ya Vunja Bei. Kwa hiyo katika mechi yetu tarehe 11 wachezaji watavaa jezi hizi mpya, lakini rasmi tutaanza kuziuza tarehe 15, na huo utakuwa ni mtoko maalum wa tarehe 18 dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha kwamba tarehe 15, 16, 17 na 18 asubuhi unapata jezi yako. Tunakutana Benjamin Mkapa, moto ni ule ule, hatupoi, pumzi ya moto kwa Mkapa hatoki mtu. Asanteni sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.